Mimi naitwa Profesa Provident Dimoso, ni makamu mkuu wa chuo cha Mipango, ninayeshughulika na masuala ya taaluma, utafiti na ushauri elekezi. Chuo cha Mipango ni chuo cha serikali, kiko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Chuo cha Mipango kimesajiliwa na NACTVET, lakini vile vile kinatambuliwa na TCU. Chuo cha Mipango kinafundisha masomo mbalimbali yanayojikita katika masuala ya mipango kuanzia ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree yani degree ya kwanza na master's degree yani degree ya pili. Chuo cha Mipango kwa sasa hivi kinafanya shughuli zake hapa Dodoma, lakini vile vile kinafanya shughuli zake Mwanza, kwa maana kinafundisha Dodoma na Mwanza. Chuo cha Mipango kimeanzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 1980 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chuo hiki pamoja na kutoa mafunzo ya darasani kwa maana nadharia, lakini vile vile chuo hiki kinawafundisha wanafunzi wake masuala ya kujitegemea, yaani ubunifu na ujasiriamali. Kwa kutambua kwamba wanafunzi wanaomaliza kwenye vyuo wanapata changamoto ya ajira, Chuo cha Mipango kimejipanua zaidi, kimejiongeza niseme, kwa maana sasa kimeanzisha kituo cha ubunifu na ujasiriamali. Wanafunzi wote wanaosoma chuo cha Mipango pamoja na kufundishwa taaluma zao za kawaida kule darasani, kwa kujua kwamba kuna ufinyu dunia nzima wa ajira rasmi, Chuo cha Mipango kinawawezesha wanafunzi wake kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa namna gani? Kwa kuwafundisha masuala ya ubunifu na ujasiriamali.
Naitwa Rashid Sudi, ni mhitimu wa Chuo cha Mipango, nimesoma fani ya Finance and Investment, lakini vile vile ni mbunifu na mjasiriamali. Wiki hii ya kuonyesha bunifu zetu katika kitaifa MAKISATU, nimekuja na kitu ambacho kinaitwa Sutech, yaani Sudi Technology. Sudi Technology ni kifaa ambacho kinafanya kazi zifuatazo. Kwanza kabisa kinakupa fursa wewe kama mtumiaji kuweza kuangalia kiwango chako cha gesi katika mtungi, namaanisha gas cylinder ya majumbani. Lakini vile vile kabla mtungi wako hujaisha au kabla gesi yako haijaisha katika mtungi, basi wewe mtumiaji unapata fursa ya kuweza kutumiwa taarifa za awali na za mwanzo kabisa. One week before, 2 week before, system itakwambia kwamba mtumiaji wa gesi, mtumiaji wa Sutech, kwamba gesi yako inaelekea ukingoni, kwa hiyo tunaomba ufanye maandalizi ya kuweza kununua au kujaza mtungi mwingine. Lakini sanjari na hilo, mfumo ambao nimetengeneza unaweza ukawanufaisha suppliers, na maanisha makampuni yanayohusika na usambazaji wa gesi za majumbani, kwa sababu mfumo wetu unaweza tukamlinki suppliers pamoja na